Anakuja na kutia moyo huyu mama, na kutia moyo huyu mama. Amekuwa wa kutia moyo sana, ni mama mwenye huruma sana. Na wakati muda fulani watu upendo ulipozidi sana, wengine wakaanza kusema Cassian anatembea na huyu mama, huyu Cassian yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na huyu mama. Ndivyo jinsi watu walivyoanza kuongea. Mitandao ya kijamii ikazungumza Madam Rita kwamba huyu ni mke wake. Kumbe ni jinsi gani huyu mama alionyesha roho ya upendo, roho ya kujali, na ndivyo ilivyo, si kwangu tu, japo kwa ilionyesha kwangu, ameonyesha roho na ukaribu, upendo wa namna ya kipekee. Roho ya upendo inakuwa katika ulimwengu wa leo ni adimu sana. Kwa ndio maana nasisitiza, ukionyesha upendo kwa mtoto, ukionyesha upendo kwa ndugu, ukionyesha upendo kwa kaka yako, ukionyesha upendo kwa mama mzazi, kwa mjane mgane, kuna vitu vitazaliwa kupitia ule upendo, vitazaliwa. Utamfanya afanikiwe kupitia ndani ya moyo wake, atajiamini huyo mtu, atainuka. Ukimjali, kumwonyesha upendo, atainuka. Ndio maana yule mama wakati fulani nilipokuwa nikikata tamaa katika lile shindano, anakuja na kutia moyo, anakuambia Cassian, unaweza, unaweza, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Alikuwa ananitia moyo yule mama, na mwisho wa siku watu wakazusha maneno mabaya, akanikumbatia, akanitia moyo. Kila siku alikuwa ananitia moyo yule mama. Upendo unaweza ukasababisha mafanikio. Upendo wa yule mama kwangu umekuwa ni upendo wa pekee. Upendo, roho ya upendo wa yule mama iliyokuwa ndani yake na iko ndani yake mpaka leo. Na ndio maana huyu mama siwezi kumsahau fadhila zangu, jinsi ambavyo yule mama alitenda kwenye maisha yangu. Na anaendelea kuwatendea vijana wadogo wadogo wanaoibuka kuingia katika mashindano, wanaoibuka wakina Walter Chilambo, wakina vijana vidogo vidogo hivi, vijana hivi kina Kayumba, Bikayumba na wengine wengine waliokuwepo, hao washindano wengine ambao hatuwajui sasa hivi wameshagapotea. Lakini huyu mama alionyesha upendo, amewatia moyo hata wale waliokomea nyuma kabisa huku. Kuna wengine niliokuwa nao kwenye mashindano wameishi familia maskini, wamepata nafasi ya kuelekea Dar es Salaam, wakakaa kwenye hoteli za kifahari, wakawa wanakula. Mwisho wa siku walipofika hatua wakaonekana wameshindwa yale mashindano, wanatakiwa rudi nyumbani, wanaenda kwa huyu mama, wanalia mbele yake, wanasema mama, tusaidie, tumeonja haya maisha, tunatamani na sisi tuendelee kuishi haya maisha, tusaidie. Huyu mama anasema hili ni shindano, lakini kwa sababu hiyo mmeshapata nafasi ya kujulikana, ninaomba niwapatie hiki. Yule mama anawapa nauli, hata yani anachukua pesa zake anawapa. Ni mama wa moyo wa upendo wa pekee. Madam Rita ana moyo wa upendo, watu anawaonyesha upendo, vijana anawaonyesha upendo, vijana anawaonyesha upendo. Yani ina maana yule mama unapomuona hapo ni kama katika nchi ya Tanzania Mungu kamchagua kwa namna hiyo ili kusudi atumie lile shindano kuwaonyeshea vijana roho ya upendo, wajue wenyewe kujitafuta. Maana yake unapokuwa kwenye lile shindano, ukipata nafasi ya kuwa kwenye ile shindano, ni wewe mwenyewe na hatima yako sasa, ni wewe mwenyewe na Mungu wako mwishoni kule. Maana yake yule mama anatumika kama kukufanya, kukutia moyo, kama una kipaji cha kuimba gospel, kama una kipaji cha kuimba nini, una kipaji cha uimbaji kweli, kupitia ile shindano yule mama anakusukuma na kuonyesha roho ya upendo, roho ya kimungu. Na vijana wangapi wamepitia lile shindano na leo wanaonekana? Historia ya mwanamuziki mmoja anaitwa Harmonize. Japo kuwa walimwambia hapo amekosea kuimba, lakini ukiangalia comment za yule mama anasema Harmonize unaweza. Lakini Harmonize leo hapa ni mwanamuziki wa kiulimwengu na amefika katika level zake hizo. Ni kwa sababu upendo ukionyeshwa kwa mtu, upendo unafunua, unaenda kuinua, unamfanya mtu ajiamini. Maneno yenye kutia moyo, maneno ya kumhurumia mtu, ule maneno yanayoashiria ndani yako una upendo na mtu, ukiyafanya kwa mtu mwingine, ukionyesha upendo, huyo mtu atajiamini.
na hatafanikiwa. Kwa watu wakazusha maneno mengi sana kwa huyu mama, kusema huyu Cassian anatembea na huyu mama. Kumbe mama watu alikuwa bado ananiongoza. Ina maana kuna hekima za yule mama, kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, ninaziishi leo. Kuna hekima za huyu mama ameniambia kwenye maisha yangu kwa muda ule ambao nimekaa na huyu mama. Na watu kama hawa wanapokuwa wakitenda huwaga hawahesabu. Upendo hauhesabu. Anaweza kawa amesahau kabisa, alishagaongea na mimi hekima ambayo leo naishi nayo. Madam Rita amenipa hekima kubwa sana ya kuishi leo. Sio mtumishi wa Mungu, sio mchungaji huyo, sio mwinjilisti, ni jaji, lakini ndani yake kuna roho ya upendo. Nazungumzia upendo. Kuna hekima za yule mama, namna ya kutembea kwenye umaarufu, hekima namna gani unaweza kuuenda umaarufu. Yule mama umeshagaona ana mastendo ya ajabu ajabu. Je, mimi hapa toka watu wanitafute kwenye mambo yangu ya huduma nilionayo hii ngumu, kuna mahara wamefaulu? Sio rahisi kama unavyofikiri. Kuna hekima nilichukua pia kwa yule mama. Naam. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipatia neema ili nipate kusema na wewe kwa nafasi ya pekee ya kupata kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kwa majira haya basi natamani twende moja kwa moja katika muda wa maombi ili tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme katika neema yako kwa kutupatia uzima mimi na mtazamaji wangu. Nenda ukanitumie kama chombo kipazacho sauti kwa ajili ya kuwakilisha kulipeleka neno lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba nikiamini Yesu umesikia. Amen. Mahala ambapo ulipo rafiki yangu, natamani kusema na wewe leo kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Katika kitabu chetu ambacho tunaanza nacho leo, ni neno linalozungumzia sana habari ya upendo. Katika kitabu cha Timotheo wa pili na ule mstari wa kwanza, Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Timotheo wa pili 1 mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Nisikilize vizuri. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupatia roho ya uoga. Mungu wetu alituumba na roho ya upendo. Ndani yake kuna roho ya nguvu, lakini pia kuna roho ya upendo, lakini ndani yake pia kuna roho ya kiasi yenye kuyastadi mambo. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Wewe Mungu alivyokuumba, automatic kila mwanadamu alivyoumbwa ameumbwa na roho ya upendo. Matokeo yake tu kwamba wanadamu wa leo ile roho ya upendo ndani yao haipo. Kuna roho ya uoga ambayo ni roho ya shetani, ambayo nilikufundisha sana kipindi cha nyuma hapa katika masomo yangu yaliyopita kwamba kuna roho ya hofu na kuna roho ya uoga. Wengi wamepandikizwa roho ambazo Mungu hakutuumbia nazo. Tumebaki na roho za uoga, tumebaki na roho za hofu, lakini roho ambazo Mungu alizikusudia kwenye maisha yetu hatunazo. Mungu alituumba kila mwanadamu, akatuumbia asili yake, akatuwekea roho ya upendo na roho yenye nguvu, yani roho ya ujasiri. Unaposema roho yenye nguvu, maana yake ni roho ya ujasiri. Kwa hiyo Mungu alitupatia roho ya upendo, lakini roho ya ujasiri, roho yenye nguvu, roho yenye uwezo wa kustahimili mambo. Sasa tunataka tuzungumze kwenye neno hili la kwanza, roho ya upendo. Kwenye maisha yako, ukijipima kabisa kwenye maisha yako, ni kweli una roho ya upendo?
Kwenye maisha yako hapo kazini kwako, ukijitafakari hivi, ndani yako kweli kuna ile roho ya kupenda watu? Maanake unapozungumza roho ya upendo, unazungumza roho ya huruma, roho ya kumhurumia mtu mwingine, roho ya kuhurumia mtoto wa mwenzako. Unapomwona mtoto wa mwenzako anataka kuelekea kwenye maanguko, wewe unajisikia vibaya, unamsaidia kama vile ambavyo ni mtoto wako ungemsaidia. Roho ya upendo na roho ya huruma ni upendo ambao unamsaidia mtu ama unahurumia mtu, unampenda mtu pasipokuwa na sababu, na ndio roho tunayoizungumzia, ambayo roho ambayo aliachilia Mungu ndani yetu. Roho ya kumsaidia mtu ambaye usiyemjua. Haumsaidii mtu kwa sababu unatafuta kitu fulani. Hiyo sio roho ya upendo. Maana kuna upendo aina nyingi ndani yetu kwenye ulimwengu wa leo. Upo upendo ambao watu wanapendana kwa sababu ya kuna upendo unaosababishwa na hisia ambao unaanza kati ya huu upendo huko kwa mwanaume na mwanamke, huo nao unaita upendo. Huu wenyewe nao pia haushabiliani na aina fulani ya upendo ambao unaenda kuuzungumzia hapa, ambao unataka ni unene hapa. Kuna upendo wakati ya mume na mke, huo nao ni upendo ambao nao umejitenga kwa namna yake, ni maarufu kwa wanandoa, mume na mke. Lakini pia kuna upendo ambao pia unachipuka kati ya mtu, yani unampenda mtu kwa sababu ana kitu. Haumpendi kwa sababu hana kitu, lakini unampenda mtu kwa sababu umeona kuna kitu kinakufaa kwako. Unampenda kwa sababu ya sura yake, unampenda kwa sababu fulani fulani, unampenda kwa sababu ana muonekano fulani unaoutaka, unampenda kwa sababu anaongea fulani, unampenda kwa sababu ni maarufu. Huo nao ni aina ya upendo. Lakini mimi ninachotaka kuzungumzia hapa, moyo ndani ya mioyo yetu tulichoumbiwa ni roho ya upendo. Upo upendo ambao unaitwa upendo wa agape. Huu upendo wa agape haujalishi, hauna kujiuliza uliza. Upendo ambao ninauzungumzia ni upendo ambao unampenda mtu pasipokuwa na sababu za kumpenda. Hata kama yeye hakupendi, wewe unaonyesha kumjali na kumpenda na kumhurumia. Upendo mara nyingi unakuwa hauangalii huyu mtu. Upendo ambao unauzungumzia ni upendo ambao hauangalii huyu mtu amekutendea kitu gani. Huo ndio upendo ambao Mungu alitupatia, moyo wa kupenda, moyo wa upendo wa namna ya kipekee. Sasa ukitafakari kwenye maisha yako, umekuwa na umoyo huu wa upendo au unampenda mtu kwa sababu ana kitu fulani? Na leo kwenye ulimwengu wa leo watu wamebaki, mtu anampenda kwa sababu ni mtu fulani, anampenda kwa sababu ana pesa, unampenda kwa sababu anaimba, unampenda kwa sababu ni maarufu, unampenda kwa sababu ana pesa. Na ndio upendo uliobakia ndani ya mioyo ya watu. Wapo mabinti wa leo, yaani kuna mabinti wapo kwenye ulimwengu wa leo wamechanganyikiwa, wameondolewa roho ya upendo mioyoni mwao. Wapo vijana, wapo akina baba, wapo akina mama, hususan akina dada ambao wameingiwa na roho ya shetani, yani wamebakiwa na roho ya shetani ndani yao. Shetani amepandikiza roho nyingine tofauti na Mungu aliyoiachilia ndani ya maisha yao. Yaani binti wa leo yuko tayari kumpenda kijana, sio kwamba anampenda kwa sababu gani, anampenda kwa sababu anazo pesa. Yaani ndio mabinti leo wa wengi anakuambia ninakupenda. Sio kwamba anakupenda, anapenda pochi yako. Na unasema kwamba siku hizi hapendwi mtu, siku hizi inapendwa pochi. Yaani ni upendo wa kuwa na kitu, ukikosa hicho kitu maana yake hakupendi, anakuchukia, anaondoka kwenye maisha yako. Hiyo sio roho ya upendo, sio roho ambayo Mungu alituachilia. Kuna vijana siku hizi wakina kaka ambao yani anaenda kumpenda binti kwa sababu tu yule binti kwao zipo, au binti yule ana nafasi fulani, au ana nani fulani. Yani hiyo hali ikitoweka ambayo amempendea, hana mpango naye tena. Roho ya upendo. Mungu ametuumbia roho ya kupenda mtu, ya kuwahurumia watu, hata kama hatuwajui, hatujui kwamba maisha yao yakoje, Tumepewa moyo wa kuwahurumia wengine, moyo wa kuwapenda watu wa aina zote, moyo wa kuwahurumia na kuwasaidia watu. Na ndio maana mahala fulani Yesu anasema dini nzuri ni ile ambayo inaenda kuwajali yatima na wagane, watu ambao wasiokuwa na baba na mama, kuonyesha upendo watu waliozaliwa na mama zao huko wakatelekezwa wakaachwa huko. Wewe unaenda kuonyesha upendo, tunaenda kuwahudumia, tunaenda kuwasaidia. Hivi umeshawahi kujitoa mara ngapi kwenda kwenye watoto yatima? Umeshakafanya kweli kuonyesha mapenzi haya? Wapo kwenye vituo mbalimbali watu ambao wamekaa hawana watoto, wanahitaji msaada. Je, umeshagaamua kutukuhurumia ukatafakari kwamba hivi nikaonyesha upendo kwa hao watu? Na unapoenda kuonyesha upendo sio kutaka kujionyesha, maana siku hizi watu wanaposema nenda kuonyesha roho ya upendo, lakini hiyo roho ya upendo hiyo sio roho ya upendo, inakuwa kifeki feki, kwa sababu anakwenda hapo ili kusudi anapokuwa anawagawia mpunga ama anawapatia mchele ama anawapatia pesa, lazima kuwepo na kamera, kuwepo na simu ya kwamba nijiposti huku ninawapatia. Huu sio upendo. Upendo ni wa kumpenda mtu, unamsaidia mtu, unamhurumia mtu. Kama ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kuwa na kustiriwa, unamstiri pasipo kujionyesha ama kumfanya adhalilike ama kujiona yeye hafai, na yeye ajione kwamba akavae nguo hii na mtu asijue kwamba hivi nguo amepewa na nani. Leo hii hapa rafiki yangu, mtu anakupatia nguo na anakuambia ujionyeshe kwa watu, na anaweza akakwambia bwana aisee, uvue shati langu hilo hadharani kabisa. Suruali, unajua bwana umevaa suruali yangu uvue. Huu sio moyo wa upendo. Upendo hauwezi kujihesabia, upendo haujivuni. Upendo ule ambao Mungu ametuachilia ndani yetu hauwezi kujivunavuna, kujionyesha kwamba nimesaidia. Huo sio upendo. Watu wanadhania kwamba wanapoenda pale kwa watoto yatima, lakini wanajionyesha ya kwamba mimi nimesaidia, mimi nimejenga gorofa, mimi nimefanya hivi. Huo sio moyo wa upendo ambao Mungu anaotaka. Moyo wa upendo ni ule ambao unaweza kumstiri mtu na usijionyeshe ya kwamba wewe umemstiri, usijionyeshe ya kwamba wewe umemsaidia. Nazungumza roho ya upendo. Ninazungumza na wanandoa. Yaani mume wako kabisa hali yake ya maisha ni ngumu. Wewe mwanamke hali yako ya maisha ni nzuri, kazi yako ni nzuri. Sasa wewe mume wako hajanunua ndio yale masofa, hajanunua ndio yale vile vyombo, ile kabati hajanunua, na umenunua wewe mwanamke. Lakini wewe mwanamke inafika hatua wageni wakija kwako wakutembelea, yani wanasifia nyumbani kwako, unatakiwa uweze kumwambia jamani, jamani huyu baba kwa kweli hizi sifa zinamstahili, maana vyote hivi amenunua yeye mwenyewe. Huo ndio upendo. Lakini kuna wakina mama wanasema amena upendo, anapokuwa amenunua vitu mle ndani, mume wake hajanunua chochote, hajanunua sofa, hajanunua nyinyi. Sasa unakuta wageni wamefika hapo, wanapoanza kusifia, kabati yako ni nzuri, bati yako ni nzuri, Anasema nimenunua mimi mwenyewe na baba yuko pale. Sifa ya baba inaisha kwa sababu yani yuko kwenye kujivunavuna, kujionyesha. Huo sio roho ya upendo ya kuwadhalilisha watu wengine, kujivuna. Ukimpenda mtu utamstiri, ukimpenda mtu utamfunikia madhaifu yake. Huo ndio upendo wa kweli, upendo ambao umevuka upendo wa hali ya juu, unaitwa upendo wa agape. Kwa hiyo mtoto wa Mungu unayenitazama hapo, tufike hatua lazima tukubali ya kwamba tumtafute Mungu na kurejesha roho ya upendo ndani yetu. Tujifunze namna tufanye mazoezi jinsi ya kuwapenda watu. Tulazimishe yale matendo tunapoamua kuyafanya, yale matendo tunapoanza kufanya mazoezi ya kuwapenda watu tuliokuwa hatuwezi kuwapenda, basi Mungu anaanza kukaribisha roho ndani yetu ya kuwapenda watu kama hao. Tuonyeshe roho ya upendo kwa marafiki zetu, tuonyeshe roho ya upendo kwa watoto wetu, tuonyeshe upendo kwa wazazi wetu, tuonyeshe upendo kwa ndugu, majirani. Leo hii hapa wewe umemuona jirani yako anaumwa, umemuona jirani yako anaumwa, lakini wewe unatoka tu mle ndani kwao, alafu usijue chochote na usijali chochote. Roho ya upendo, roho ya upendo.
Kwa hiyo mimi ninachozungumza roho ya upendo, ninamaanisha kwamba lazima hata kama ni ndugu yako yuko nyumbani hapo anaumwa, onyesha namna ya kumjali, muonyeshe upendo. Muonyeshe upendo. Anaumwa jirani yako, hujaenda kumsalimia, hujaenda kumuona, unatoka unaenda kazini tu, na wewe ni Mkristo. Wewe unajiita umeokoka, unampenda Yesu. Jirani yako anaumwa, hata kumsalimia tu, unaendeleaje? Hauna hilo. Alafu unasema wewe una roho ya upendo. Onyesha hata yale matendo ya kuonyesha kumpenda mtu. Mungu ataingiza ndani yako nguvu ya Roho Mtakatifu, itakufanya uwe na moyo wa kupenda zaidi. Nataka nikupe mfano mmoja. Miaka fulani wakati niko kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Mashindano haya yanafanyika kila mwaka katika nchi ya Tanzania. Ni mashindano ya kusaka vipaji. Katikati ya majaji kulikuwa na Madam Rita, kulikuwa na Master J, kulikuwa na P-Funk na akina Salama. Wakati nimeingia katika yale mashindano, huyu mama ambaye ndiyo jaji mkuu wa hili shindano la Bongo Star Search ni tofauti kabisa na majaji wengine. Huyu mama ana roho ya upendo, na kiukweli anaonyesha kukuvuta ili uendelee kujipa moyo, kwa sababu upendo unasababisha mafanikio, unasababisha kuinua vipaji ambavyo vimejificha. Upendo unaweza ukamsababisha mtu mwingine yule ambaye asiyejiamini ajiamini. Unapomwonyeshea upendo mwanao, maana yake ni kwamba unamsababishia pia awe na confidence, ajiamini zaidi. Unapomwonyeshea upendo ndugu yeyote, rafiki yoyote, atafunua na vitu ambavyo viko ndani yake, atavifanya vionekane kwenye jamii ama kwenye himaya yake. Ukamwonyeshea roho ya upendo, upendo unasababisha mafanikio kwa mtu. Upendo unasababisha kuinua vipawa vya ndani. Upendo unachochea vitu vionekane. Huyu mama wa shindano la Bongo Star Search amekuwa ni mama ambaye anaonyesha upendo katika mashindano ya Bongo Star Search. Washirika wote ambao wanashiriki mle ndani kwenye mashindano ya Bongo Star Search, yeye ndiye mama pekee mwenye kutia moyo na kuonyesha upendo kwa kila mmoja anayeshiriki. Tena ni mwenye huruma huyu mama Madam Rita. Huyu mama ana roho ya huruma. Kuna wakati unakuta mtu amekuja kuimba pale, anamtazama maskini wa watu akitazama pale, anaona kabisa huyu hana kabisa kipaji, lakini anajikuta mpaka anatoa machozi akimtazama, anajikuta huyu mama anaamua kutoa pesa yake, anaenda kumkumbatia, anampatia, anamtia moyo, anamwambia pole, jaribu tena mwaka ujao. Ni tofauti na majaji wengine. Huyu mama Madam Rita ana upendo wa pekee. Moyo wake upo moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa kimungu. Maana huu tunauita ndio moyo wa Mungu ambao aliyotupatia roho ya upendo, aliyotupatia huyu mama. Mungu amemwachilia hii roho ya huruma, roho ya kuwahurumia na kuwapenda watu wengine. Sasa wakati naingia katika hayo mashindano, majaji wote walikuwa kuna mahala walikuwa wananikataa. Lakini huyu mama akasema, ninaona kuna kitu kipo ndani ya huyu mtu. Manake alianza kuonyesha kunitia moyo, akaonyesha kunijali katikati ya majaji ambao wananikataa. Maana wao huenda walinitazama kwa namna ya nje, wakina Salama, akina Master J, mara kwanza waliponitazama nilivyovaa, nilikuwa nimevaa kigangaganga, nimevaa kijijini jijini, nimevaa kiajabu ajabu. Lakini katikati ya jaji huyu, Jaji Madam Rita, akanitazama miongoni mwao, akaona kuna kitu cha pekee na akanihurumia jinsi nilivyo, akanitazama pamoja na mavazi niliyovaa ya kiumaskini, akatazama na namna ambavyo natamani kuonyesha kipaji changu hata kama ni kimejificha, lakini mama akaona. Ndio maana nikakwambia upendo unaweza ukasababisha ukachochea kipaji, vipawa vionekane kupitia shindano la Bongo Star Search. Huyu mama ndio maana amepewa Ili shindano ili kusudi kuchipua vipaji. Maanake kupitia upendo anaoonyesha kwa washindani, hata wale ambao watashindwa, bado huyu mama anawatia moyo ili waendelee kuchipua vipawa vyao. Upendo wa huyu mama, namna anachofanya, nataka nikuambie moyo aliopewa, na ndio maana akawa katika lile shindano. Usifikiri huyu mama katika hili shindano la Bongo Star Search lipo lipo tu. Yaani Mungu ana namna nyingi za kumfanya mtu wa Mungu apite kwenye mikono fulani fulani, lakini huyo mtu ambaye amempitisha kwenye mikono hiyo, maana yake ni mtu ambaye Mungu amemchagua makusudi katika kitengo hicho. Japokuwa tunaweza tukawa tunapishana Mungu, lakini kama ndani yake kuna roho asili ya kimungu ipo, huyu mama ana roho inayomdhihirisha Mungu ndani yake, na ndiyo maana yupo katika hilo shindano. Ametia moyo watu sana. Miaka hiyo wakati shindano hilo linaendelea, mama ameonyesha upendo mkubwa sana kwenye shindano lile wakati niko mle ndani. Wakati ambapo nilikuwa na huzuni, anakufuata huyu mama Madam Rita. Wakati fulani anakuja huko anakuambia, Cassian, inabidi ufanye mazoezi vizuri, fanya mazoezi, jaribu tena kesho yake. Anakuja na kutia moyo huyu mama, anakutia moyo huyu mama. Amekuwa wa kutia moyo sana, ni mama mwenye huruma sana. Na wakati muda fulani watu upendo ulipozidi sana, wengine wakaanza kusema Cassian anatembea na huyu mama, huyu Cassian yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na huyu mama. Ndivyo jinsi watu walivyoanza kuongea. Mitandao ya kijamii ikazungumza Madam Rita kwamba huyu ni mke wake. Kumbe ni jinsi gani huyu mama alionyesha roho ya upendo, roho ya kujali, na ndivyo ilivyo, si kwangu tu. Japo kwa ilionyesha kwangu, ameonyesha roho na ukaribu, upendo wa namna ya kipekee. Roho ya upendo inakuwa katika ulimwengu wa leo ni adimu sana. Kwa ndio maana nasisitiza, ukionyesha upendo kwa mtoto, ukionyesha upendo kwa ndugu, ukionyesha upendo kwa kaka yako, ukionyesha upendo kwa mama mzazi, kwa mjane mgane, kuna vitu vitazaliwa kupitia ule upendo, vitazaliwa. Utamfanya afanikiwe kupitia ndani ya moyo wake. Atajiamini huyo mtu, atainuka. Ukimjali, kumwonyesha upendo, atainuka. Ndio maana yule mama wakati fulani nilipokuwa nikikata tamaa katika lile shindano, anakuja na kutia moyo, anakuambia Cassian, unaweza, unaweza, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Alikuwa ananitia moyo yule mama, na mwisho wa siku watu wakazusha maneno mabaya, akanikumbatia, akanitia moyo. Kila siku alikuwa ananitia moyo yule mama. Upendo unaweza ukasababisha mafanikio. Upendo wa yule mama kwangu umekuwa ni upendo wa pekee. Upendo, roho ya upendo wa yule mama iliyokuwa ndani yake na iko ndani yake mpaka leo. Na ndio maana huyu mama siwezi kumsahau fadhila zangu, jinsi ambavyo yule mama alitenda kwenye maisha yangu. Na anaendelea kuwatendea vijana wadogo wadogo wanaoibuka kuingia katika mashindano, wanaoibuka wakina Walter Chilambo, wakina vijana vidogo vidogo hivi, vijana hivi kina Kayumba, Bikayumba na wengine wengine waliokuwepo hao washindano wengine ambao hatuwajui sasa hivi wameshagapotea. Lakini huyu mama alionyesha upendo, amewatia moyo hata wale waliokomea nyuma kabisa huku. Kuna wengine niliokuwa nao kwenye mashindano wameishi familia maskini, wamepata nafasi ya kuelekea Dar es Salaam, wakakaa kwenye hoteli za kifahari, wakawa wanakula. Mwisho wa siku walipofika hatua wakaonekana wameshindwa yale mashindano, wanatakiwa rudi nyumbani, wanaenda kwa huyu mama, wanalia mbele yake, wanasema mama, tusaidie, tumeonja haya maisha, tunatamani na sisi tuendelee kuishi haya maisha, tusaidie. Huyu mama anasema hili ni shindano, lakini kwa sababu hiyo mmeshapata nafasi ya kujulikana, ninaomba niwapatie hiki. Yule mama anawapa nauli, hata yani anachukua pesa zake anawapa. Ni mama wa moyo wa upendo wa pekee. Madam Rita ana moyo wa upendo. Watu anawaonyesha upendo, vijana anawaonyesha upendo, vijana anawaonyesha upendo. Yani ina maana yule mama unapomuona hapo, Ni kama katika nchi ya Tanzania Mungu kamchagua kwa namna hiyo ili kusudi atumie lile shindano kuwaonyeshea vijana roho ya upendo, wajue wenyewe kujitafuta. Maana yake unapokuwa kwenye lile shindano, ukipata nafasi ya kuwa kwenye ile shindano, ni wewe mwenyewe na hatima yako sasa, ni wewe mwenyewe na Mungu wako mwishoni kule. Maana yake yule mama anatumika kama kukufanya, kukutia moyo. Kama una kipaji cha kuimba gospel, kama una kipaji cha kuimba nini, una kipaji cha uimbaji kweli, kupitia ile shindano yule mama anakusukuma na kuonyesha roho ya upendo, roho ya kimungu. Na vijana wangapi wamepitia lile shindano na leo wanaonekana? Historia ya mwanamuziki mmoja anaitwa Harmonize. Japo kuwa walimwambia hapo amekosea kuimba, lakini ukiangalia comment za yule mama anasema Harmonize unaweza. Lakini Harmonize leo hapa ni mwanamuziki wa kiulimwengu na amefika katika level zake hizo. Ni kwa sababu upendo ukionyeshwa kwa mtu, upendo unafunua, unaenda kuinua, unamfanya mtu ajiamini. Maneno yenye kutia moyo, maneno ya kumhurumia mtu, ule maneno yanayoashiria ndani yako una upendo na mtu, ukiyafanya kwa mtu mwingine, ukionyesha upendo, huyo mtu atajiamini na atafanikiwa. Kwa watu wakazusha maneno mengi sana kwa huyu mama, kusema huyu Cassian anatembea na huyu mama. Kumbe mama watu alikuwa bado na niongozi. Ina maana kuna hekima za yule mama, kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, ninaziishi leo. Kuna hekima za huyu mama ameniambia kwenye maisha yangu kwa muda ule ambao nimekaa na huyu mama. Na watu kama hawa wanapokuwa wakitenda huwaga hawahesabu upendo, hauhesabu. Anaweza kawa amesahau kabisa alishagaongea na mimi hekima ambayo leo naishi nayo. Madam Rita amenipa hekima kubwa sana ya kuishi leo. Sio mtumishi wa Mungu, sio mchungaji huyo, sio mwinjilisti, ni jaji, lakini ndani yake kuna roho ya upendo. Nazungumzia upendo. Kuna hekima za yule mama, namna ya kutembea kwenye umaarufu, hekima namna gani unaweza kuuenda umaarufu. Yule mama umeshagaona ana maskendo ya ajabu ajabu. Je, mimi hapa toka watu wanitafute kwenye mambo yangu ya huduma nilionayo hii ngumu, kuna mahara wamefaulu? Sio rahisi kama unavyofikiri. Kuna hekima nilichukua pia kwa yule mama, elimu, maarifa na hekima ambayo iliyosukumwa na upendo wa huyu mama aliuonyesha kwenye maisha yangu. Madam Rita alifanya roho ya upendo. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima ujifunze kuwa na roho ya upendo. Ukionyesha upendo kwa ndugu yako atajisikia vizuri. Ukionyesha upendo kwa rafiki yako atajisikia vizuri, maana ndiyo roho Baba yetu aliyotuumbia. Lakini katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 Biblia inasema hivi, upendo huvumilia. Lakini pia hii ni sifa ya mtu mwenye upendo. Upendo huvumilia. Huwezi kuwa na upendo usiwe mvumilivu. Na ndio maana kwenye ile shindano ya Bongo Star Search nilivumiliwa sana. Yule mama alikuwa anatekeleza hizi, oye, mtazamieni tena, mtazamieni tena. Yule mama anasema, hapana Cassian bwana, siondoke bwana, Cassian bwana, msimtoe. Mtazamieni tena, huenda atakafanya tena. Kafanye vizuri sasa Cassian, kafanye mazoezi, kafanye na anawatia moyo na wengine wakina Peter Msechu, wakina nane na wengine tuliokuwa nao. Sio kwamba alipendelea, hapana, ndivyo alivyofanya kwa watu wengine. Lakini nazungumza binafsi mapema upendo aliouonyesha kwangu huyu mama. Ndio nakupa mfano kwamba upendo unafanya vipawa viinuke ndani ya mtu. Kuna vitu kupitia upendo upendo ukiuonyesha kwa mtu unanyanyua. Kuna maneno, kwa sababu unapoonyesha upendo kuna maneno yanatoka automatic yanayoashiria upendo. Kuna roho lazima iachilie maneno kwenda kwa mtu unayemwonyesha upendo. Upendo pia huwaga una maneno yake kwenda kwa mtu yanayodhihirisha kweli unampenda yule mtu. Na yale maneno yanapoingia kwake yanakuwa kama kumpa nguvu ya kumwamsha. Hata kama alikuwa amezimia, hata kama alikuwa amekufa moyo, alikuwa amekata tamaa, Ule upendo unaweza ukamwamsha mtu ukampatia nguvu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa kwangu. Shindano lile la Bongo Star Search, bila upendo wa yule mama alivyouonyesha kwenye ile shindano, leo mimi nisingekuwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Kilichochangia kwenye ile shindano leo mpaka niko hapo unanisikiliza ni leo umaarufu wangu ulianzia zaidi East Africa yote hii kwa sababu ya ule upendo wa yule mama Madam Rita. Kwa upendo huvumilia. Mtu mwenye upendo hauwezi ukakosewa mara moja tu ukasema siwezi tena, wewe achana na mimi. Hapana, upendo una uvumilivu, unavumilia, unavumilia. Upendo ni ndani yake kuna kuvumilia. Hiyo ndio tafsiri. Kama hauna uvumilivu, huo upendo ulionao ni wa uongo. Mmepishana, umekosana mara moja tu, hapo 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 umeachana na huyo mtu, umeachana na bosi wako, umeachana na rafiki yako, umeachana na nani yako, umeachana na mume wako na mke wako. Wewe huna upendo wa kimungu ambao unauzungumzia. Roho yako sio roho ya upendo. Jambo la pili, hufadhili. Upendo unaweza ukafadhili mtu mwingine. Fadhili ama hustiri, kumfadhili mtu. Upendo una tabia kumfadhili mtu, kusimama kwa ajili yake, yani kwa niaba yake. Unaamua kujitoa kwa ajili yake, kumfadhili, kumdhamini. Huo ndio sifa ya mtu mwenye upendo. Mtu anasema kwa sababu hiyo mimi naamua kukufanyia basi, okay sawa, unadaiwa basi acha mimi nifanye nini? Ninaamua kukufadhili hapa na kufadhili ama na kudhamini ama na kusupport. Fadhili. Upendo pia unafadhili au shukurani. Unaweza ukatumia hivyo, fadhili, shukurani. Upendo hauyakosi yote hayo. Lakini upendo hauhusudu. Lakini pia upendo hautakabari. Lakini pia upendo haujivuni, na ndio neno lile ambalo nilikuwa nakwambia hauwezi ukajivuna. Kwamba mimi nimewajengea watoto ghorofa mbili, nilikwambia njooni nawapa, nimewapa mchele, natoa pesa milioni 10 kila wiki. Unajionyesha kujivuna huko ni kujivuna, hapo sio upendo, ni majivuno. Upendo hauna lugha hiyo, hauna tabia hiyo. Sifa za upendo ndo hizo, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo una heshima. Ukiona binti yoyote kwenye maisha yako hawezi kuonyesha heshima, huyo hana upendo ndani yake. Roho ya upendo haipo. Roho ya upendo inaambatana na heshima. Ukimpenda mtu atakuheshimu. Akikupenda mtu lazima atakuheshimu. Mwanaume na mwanamke, mwanamke akikupenda lazima atakuwa na kukuheshimu. Huo ndio upendo. Upendo unaagizwa kwa sababu mtu unampenda ama anakupenda. Ukimwagiza afanye chochote kwa sababu anakuheshimu, atafanya, sababu ndani yake kuna sifa hizo. Lakini pia uhesabu mambo hautafuti mambo yake. Upendo hauwezi ukatafuta mambo yake, yaani kwamba wewe unajitafutia. Mko wawili, mume na mke, lakini huyu anatafuta hiki na huyu anatafuta hiki. Huo sio upendo. Upendo unafanya mwingine, yani wote mnaona, unaona kwamba hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya mwenzangu, ufanye kwa ajili yako. Lakini pia hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu, hasira. Hata kama ikija hasira, kuna ile roho inaingia ghafla, ule upendo unakuja.
Ile roho ya hasira inashindwa na upendo kwa kweli. Ukikuta wanandoa kuna upendo, ile roho ya hasira hata ikitokea, kwa sababu lazima itokee kwa mwanadamu, lakini ule upendo unasababisha mpaka wanamaliza mambo yote yanaisha. Huo ndio upendo. Wanayaongea mambo yanaisha. Huo ndio upendo. Hauwi na uchungu, hauhesabu mabaya. Ni hapo sasa kwamba amekutendea mara ngapi huyo ndugu yako, huyo jirani yako, anakuudhi mara ngapi huyo jirani yako, wewe amekuudhi mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Umeshasema mimi wewe sitaki na kuchukia, wewe huna upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Yaani wa mtu anakukosea mara kadhaa. Upendo wa Mungu, mara ngapi Mungu tunamkosea Mungu, lakini Mungu anatufanya nini? Anatusamehe. Upendo hauhesabu mabaya tuliyoyatenda, unatustiri, unatufadhili. Upendo wa Mungu, na ndiyo roho ambayo tunapaswa kuwa nayo, maana ndiyo Mungu aliyotuumbia. Ukiona haustahimili, ukiona unahesabu mabaya kwa ndugu yako amekutendea, unahesabu mabaya kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mtoto wako, una roho ya upendo wa kimungu. Haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii mabaya, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sasa hebu jaribu kujipima kwenye maisha yako katika sifa hizi, bado una roho ya upendo ama imeshaondoka kwenye maisha yako? Wewe unayesema umeokoka, ni kweli una upendo au ndani yako tayari hauna roho ya upendo? Una roho tu ya uoga na hofu, umekuwa na roho ya shetani. Unajihesabu wewe ni juu zaidi ya mwingine, unalipa kisasi. Sasa lazima utathmini, hivi wewe unayesema umeokoka una roho ya upendo kweli? Mtu aliyeokoka lazima awe na sifa hizi ndani yake, awe na upendo. Lakini pia ndani yetu tumeumbiwa na roho ya kiasi. Hili somo nitalifundisha tena kwa wakati mwingine, roho ya kiasi. Roho ya kiasi. Kwa hiyo Mungu ametupatia roho ya upendo na yenye nguvu, yenye kustahimili. Ni roho ambayo inastahimili changamoto, roho ya upendo. Umeonyesha upendo kwa mke wako? Na kama utamwonyesha upendo mke wako na yeye, jaribu kufanya kwa sababu upo duniani, onyesha upendo. Hata kama yeye aonyeshe upendo, wewe onyesha upendo. Ukionyesha upendo hauna hasara. Onyesha upendo, usilipe kisasi. Oh, kwa sababu ametoka nje ya ndoa na mimi tena na mimi naenda. Kulipa kisasi, huo sio upendo. We mama ambaye umeenda kwa sababu umemwona mmeo ametoka nje ya ndoa, na wewe unasema oh, kwa sababu hiyo sasa na mimi nalipa kisasi. We baba, wewe ambaye mke wako amekusaliti, na wewe unasema sasa hapa kwa sababu hii naenda na mimi kulipa kisasi kesho, au sasa hivi naenda natafuta mwanaume, natafuta mwanamke, unalipa kisasi. Huo sio upendo. Upendo huvumilia. Upendo haulipi kisasi. Ufadhili, hauhesabu mabaya. Yaani unapotafuta neno upendo ni hatari. Nichukue nafasi hii kusema tafakari sana. Je, unafaa katika nafasi ya kuingia mbinguni kama watu tutakapokuwa tunaulizwa ulimpenda jirani yako? Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, umemwonyesha jirani yako? Kama nyinyi mnaosema wachawi na mkemeo mchawi afe, usimwache mchawi aishi. Ni kweli imeandikwa, lakini kwa sheria ya Musa. Lakini Yesu anasema onyeshe, usimpende jirani yako.
Pende adui yako, muombee. Wewe unamuombea au unamwombea afe? Maanake huna roho ya upendo, wewe bado hujamcha Mungu. Maanake maombi yako ni ya kumwombea afe ndugu yako, afe adui yako. Onyesha roho ya upendo. Mungu akupe neema ili ustahimili kujifunza kuwa na roho ya upendo. Utakie neema na baraka za Yesu Kristo. Amen.